Tumezungumza hapa juu ya changamoto. Pia kamati ya usalama ninapenda nirudie tena kusema natamani mnavyokuwepo hapa. Tumezungumza hapa ya milioni juu ya milioni 60. Hizi milioni 60 kiukweli kabisa niseme hazieleweki. Yaani hakuna eneo ambalo unaweza kusema jambo hili linaeleweka. Jengo lile la ukiacha milioni 60, jengo lile la mapokezi pale stendi mpaka saizi ikienda kufanyika tathmini ya pesa ambazo zimetumika kuanzia msingi mpaka kufikia jengo, unaweza kukuta labda tungeweza kujenga jengo la ghorofa 4 au ghorofa 3. Haliishi. Kila mwaka tunazungumzia jengo haliishi. Kila mwaka tunazungumzia jengo haliishi. Kuna nini? Kwa nini jengo kila wakati haliishi? Kila wakati tunazungumza kuhusu jengo hapa. Mara kwanza tumeambia sio idhinisheni sio milioni ngapi, sijui tukaidhinisha mara kwanza. Idhinisheni milioni 100, sio tumeidhinisha. Hakuna kinachofanyika. Hivi kuna vitu vingine hata mantiki ya kibinadamu haingii. Wewe umeomba pesa kwenye jengo, umeomba labda milioni 200, si ndio? Sisi halmashauri tumekwambia sasa milioni 200 hii hatuwezi kukupa, si ndio? Tunakupa milioni 150. Sisi tulimpa milioni 100, si ndio? Na jengo ni kweli halijaisha. Akaenda kufanya matumizi pale kwenye jengo, akatumia milioni 35 nje ya pesa ya ufundi. Si niingie kwenye mantiki. Kwa nini uliomba pesa, baadaye tunakupa pesa, pesa hiyo uitumii? Unatumia kiasi kidogo, kuna nini? Kwa tunawekeana maswali ambayo kwa kweli tunapaswa kuuliza kwamba kuna nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuna mashaka na hii milioni 60, na sisi kama baraza tunachukua maamuzi na tumetoa maamuzi yetu, lakini tumeomba pia TAKUKURU na tumewapa document TAKUKURU washughulikie hili jambo, waende wakafanye tathmini pale kwenye jengo, waende wakafanye tathmini. Na mimi naamini TAKUKURU nao wakiingia, au nitumie neno vyombo na vyenyewe vikiingia, vinaweza kuja baadaye kutupa matokeo hapa. Sio jamani? Kwa hiyo mimi nashauri jambo hili liende likafanyika. Mimi nipongeze vyombo. Kuna swala la garden tulishughulikiwa sana na vyombo. Tulionekana hivi vyombo vikaingia vikafanya nini? Mpangaji amelipa, mambo yanaendelea, na hili pia liende likashughulikiwe. Kwa hiyo mimi nashauri jambo hili ni liweze kuwa hivyo. Lakini hoja ya milioni 800, ndugu wangu zangu wananchi, tumezungumza juu ya hoja ya milioni 800. Najua ilikuwa tuliingiza kwenye kamati ya baraza zima, kwa sababu ilikuwa tunatakiwa kuzungumzia kwenye vikao vya kamati, na yako yale mambo ambayo tumeyagundua. Tumesomeana taarifa, tumeisikiliza taarifa, kuna baadhi ya mambo tumeyagundua hayajakamilika, tumeirudisha tena kwenye management. Tumeiambia management iende kufanya kazi, na baada ya kufanyia kazi itaturudishia tena ili tuone yale ambayo tumeyaagiza. Nia yetu sisi ni kutaka kuona milioni 800 ambayo tuliagiza kwamba iende kajengo jengo la welfare. Kwa nini haijajenga jengo la welfare? Wao kwenye maelezo waliotoa wanasema walishindwa kwa sababu ile ilikuwa kwenye bajeti za halmashauri ilipangiwa kuanzia mwanzo. Sasa tuone hali halisi ya hiyo milioni 800 ipoje. Kwa hiyo tunasubiri taarifa pamoja na taarifa ambayo tumesomewa leo ambayo ilifanyika kwenye kamati ndogo ambayo tuliiunda. Itakapokuwa tayari tutaona ni kwa namna gani tutaifanya, lakini niwahakikishie tu wananchi wa Iringa na watu wote ambao wanatufuatilia kwamba ili jambo tumeamua liende likashughulikiwe katika namna hiyo. Tumeamua hapa, tumegundua baadhi ya tabia ya kuvipeleka mbele vikao hasa vya kamati ya fedha bila sababu. Tumeagiza kwamba kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 ya kila mwezi, tarehe 26 mpaka tarehe 30 ya kila mwezi vikao vya kamati ya fedha viwe vinafanyika. Kwa jambo hili litakuwa halina excuse. Tutakachokuwa tukikubaliana tarehe hiyo, labda zitokeza rula ambazo ziko nje ya maamuzi ya kibinadamu. Sasa hilo litakuwa hivyo, lakini kwa maana ya makubaliano jambo hili litakuwa katika mtindo huo. Tunaendelea kuwasisitiza tuendelee kufuata maagizo ya baraza. Wataalamu, agizo ambalo linatolewa na baraza, maagizo ambayo yanatokana na halmashauri ni muhimu yaende kwenda kutekelezwa, yatekelezwe kama vile ambavyo tumeagiza yatekelezwe. Vibanda 7 ambavyo tuliagiza vijengwe pale garden vianze kujengwa kwa sababu tayari tulishakubaliana. Mradi wa welfare ni lazima uendelee. Ni kitu cha ajabu, mkandarasi kaomba milioni 45 kama certificate yake ya kwanza, lakini mpaka leo tunaambiwa pesa imetumwa, pesa imetumwa, pesa imetumwa. Jambo hili mpaka lini?
Pesa mkandarasi alipwe, vifaa vipatikane na ujenzi wa jengo letu la kitega uchumi la welfare liweze kuendelea.